Kitu kingine nataka niwasaidie nyinyi hapa wote hapa. Mtu akikutendea wema, uwe wema mdogo ama uwe wema mkubwa, maadamu wewe ulihitaji kutendewa wema na mtu, heshimu wema huo. Heshimu. Acha kupuuzia wema aliyokutendea mtu saa ulikuwa una uhitaji. Huo ni ukosefu wa shukurani, na huo ndio mlango unawafanya watu wengi sana wanadhalilika hadi leo. Si kama umeelewa cha Kiswahili? Kama mtu anakutendea wema, wewe unamsengenya sengenya, ujue kila siku Mungu atakudhalilisha, utarudi nyumbani kwake. Kila siku utarudi. Kila siku itoe kwa Mungu, utarudi pale. Utarudishwa pale. Si mnanielewa mimi? Mmeelewa nachoongea? Mimi sasa hivi niko na maisha yangu, simtegemei yeye. Lakini kabla hujawa na maisha yako ulimtegemea yeye, na yeye ndiye alihakikisha unakuwepo mpaka unakuwa na maisha yako. Hajawahi kuwa mtu mpumbavu. Hekima hiyo. Onyesha shukurani hata kama kwa jambo dogo. Wako wale, mimi. Hata wale mnaokuja nyumbani kwangu, wale mnapenda sana kuja nyumbani kwangu, mkono uliokulisha usije kuung'ata. Mkono uliokulisha ukaweka chakula mdomoni mwako, wewe usije ukaota mabega ukaung'ata, utadhalilika, kwa sababu huo mkono ulikulisha kwa upendo. Huwezi kulipa upendo, huwezi kununua upendo, wala huwezi kulipa amani iliyokufanya ukala ukashiba. Umesikia maneno hayo? Inaenda hiyo shule. Mnaelewa nachoongea mie? Hii dunia imevurugika sana, kwa hiyo saa ingine watu hawaongei akili. Wewe mkono uliokulisha usije kushindana nao. Mshike mkono jirani yako umwambie, sijasikia. Namna pekee ya kufanya, onyesha shukurani na heshima, nenda zako. Nimeongea na watu. Kitakachokupata ukishindana na mkono uliokulisha, usije kusema hujashauriwa kwenye madhabahu hii takatifu ya Mungu. Tumekushauri tena mchana peupe kwa maneno yanayoeleweka. Acha kushindana na watu waliokusaidia. Kila siku utakuwa mnyonge kwenye maisha haya, utatoboa, utaenda mbali, utakuwa na chakula, utakuwa na amani, utakuwa mshindi, utakuwa mshindi.
Ukitaka kuwa mshindi, fanya kinyume chake. Kuna mtu sija anaelewa hiyo shule? Kwa sababu mimi sitaki nyinyi muharibikiwe. Sitaki. Huwezi kushindana na baba yako. Hata kama awe mzee sana, anakutegemea wewe kumuinua. Ule ni moto, huwezi kushindana nao. Si kama mnaelewa. Wakurya ndo wananielewa mimi. Wakurya nikiongelea baba yako, eh? Maana kuna makabila yanaelewa kuhusu wazee. Maneno ya baba yako aliyekulisha yanakuangusha tu mara moja. Kwa hiyo naomba muweze kuwa watu wa shukurani kwa watu wote waliowatendea mema na kuhusika kwenye maisha yenu vile mnavyoonekana leo. Anaweza kuwa sio Mkristo lakini ni Muislamu, ila ulipohitaji mtu alikuwepo yeye, na baada ya pale umefanikiwa kuliko yeye. Usije ukatukana, usije ukadhalilisha, acha kujikinai, mwisho wako utakuwa aibu. Sema amen. Sema amen. Hayo ni maneno ya uzima, hayo yameingia, eh? Hujawahi kuyasikia popote. Nataka muende mbali, nataka mfanikiwe sana. Lakini kama una moyo wa shukurani, wewe unajikinai kwa vitu vidogo vidogo vya hovyo, wewe kila siku utakuwa omba omba, na nyumbani kwako kutakuwa na njaa. Njaa itakufuata kwa kukosa shukurani, matatizo yatakufuata. Kuna wengine hata kusema mimi alinisaidia fulani, kuna watu hawataki kabisa, yaani anasikia kudhalilika,